Ukishazungumza nayo lazima ikukimbie katika jina la Yesu. Na shetani haogopi mtu anayeomba sana, anaogopa mtu mwenye maarifa, anayejua neno la Kristo, alafu aliyesimama kwenye nafasi yake. Wangapi wamenielewa ninachoongea? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nafsi ya mtu ndio ufahamu wa mtu, na mguu wa mtu ukichafuka, ujue lango lako pia la nafsi yako limechafuka. Kwenye hichi kitabu nilichozungumza alisema miguu ni lango la kiroho la nafsi ya mtu. Miguu inaweza kuwa misafi au michafu kwa jinsi ya roho. Biblia inasema katika Mithali 6:18, moyo huwazao mawazo mabaya na miguu iliyo mepesi kukimbilia maovu. Ngoja nikuulize swali. Uovu wa mtu huwa unaonekana kwenye miguu au ndani ya mtu? Kwenye roho ya mtu, nafsi ya mtu. Nafsi ya mtu, si ndio? Kwani wakati unaenda kwenye uovu nini kilikupeleka? Ni miguu, si ndio? Lakini ilianzia ndani ya mtu. Ndio maana Yesu alisema atamanie mtu kwa kumtazama tu ameshazini naye. Japo ambaye azinie na mwanamke anapaswa kuuawa kipindi hicho, lakini anayetazama tu, maana yake kila dhambi inaanzia ndani ya mtu. Wazo la ubaya linaanzia ndani ya mtu. Utekelezaji wa hilo jambo ni miguu yako inakupeleka. Ndio maana Bible inasema wanaheri wale ambao miguu yao inaleta habari nini? Habari njema za ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo miguu yako kama lango la nafsi yako linaweza likawa lisafi au lichafu. Na today tutaona wakati tunaosha tu miguu hapa, ndio utajua kuna maspiriti na kuna maroho yaliyokalia watu. Sikutishi, sema amen. Nia yangu ni ufunguke. Kwa hiyo nataka nikueleze kitu kimoja kwenye Mithali 1, Mithali 1:15-16, neno linatuambia tusiende njiani pamoja na watendao maovu, na tusiweke mguu wetu katikati ya mapito yao, kwani miguu yao huenda maovuni. Kwa mtu unaweza ukatembea kwenye ubatili au ukawa katika hali ya uovu kutokana na nini? Na miguu yako. Sasa na Zaburi Ayubu 31:5. Sasa unapaswa kujua shetani akikamata miguu ya mtu amekamata nafsi yake, na akikamata nafsi anazuia kusudi la Mungu ndani ya huyo mtu. By the way, unapaswa kuelewa kwenye miguu yetu ndiko tulikofungiwa nguvu ya kumiliki na kutawala. Yesu au Mungu alipomuumba Adam amwambia nenda kamiliki na kutawala. Cha pili akamwambia ukazae na kufanyaje na kuongezeka. Kwa hiyo maisha ya mwanadamu yoyote yamepewa uhalali wa kumiliki na kutawala, lakini pia kuongezeka na kuzaa kwa kila unachokigusa. Kama unaona unagusa vitu haviendi, jua umekamatwa nafsi yako. Kama unaona huongezeki na uzai kwa lolote unalolifanya, jua nafsi yako imeshambuliwa na adui. Kama ni mtu wa kuota mauzauza, unakimbizwa na wanyama, unakula nyama. Hivi ngoja nikuulize swali. Uliwahi kujiuliza hicho chakula unachokula usiku kimetoka wapi? Nani alipika akakuletea hiyo meno? Kama unakula wali nyama, huo wali nyama unajua tafsiri yake ni nini? By the way, kama wali ni punje punje, uliwahi kujua zile punje ni kitu gani? Wale ni wadudu. Na unapokula nyama you have to know this, zile ni nyama za watu na sio za binadamu, na tafsiri yake ni mauti au mashambulizi ya magonjwa. Kama unaota unakula kula minyama, unaotaota unakula vyakula, jua afya yako inanyemelewa na magonjwa. Lakini pia unaondolewa utu ule wa kibinadamu, unawekewa utu wa nguvu za giza ili waweze kukutumia katika kazi zao za kichawi. Ndio maana huko Arusha kuna watu wakiangaliaga watu wanakabwa na vyakula. Mtu anaweza akakuangalia tu hivi nyama ikakwama hapa. Hata yeye mwenyewe hajui kama ana hilo jicho. Ni kwa nini adui kuna mahali alimpata anamtumia? Kwani ni uongo? Kama mtu anakuangalia ukakabwa na chakula, hawezi kuangalia biashara yako ikapauka. Akaangalia wigi lako, mtu akaangalia huko anasema huyu anaenda anarudi, aeleweke. Ni jicho tu limempiga ka. Kuna watu wengine yani hawapendi kutanguliwa. Kuna baba mmoja nakumbuka, Nilikuwa nahudumia watu wamejipanga mstari. Nilipomwona yule mzee alikuwa amekaa kule nyuma ya watu, nikamwambia baba, naomba uje mbele. Nikamwambia wale watu, tafadhali sana, naomba niongee na baba. Sasa ilikuwa ni mkwe wangu, maana mimi nimeoa huko kwa Arusha. Alinishukuru nafikiri karibia mwezi mzima ananipigia simu, kijana wangu, yaani kile ulichonifanyia. Yaani akumbuke hata yale maombi niliyomwombea, anakumbuka kitendo cha mimi kumtoa nyuma kumleta mbele. Yaani kumheshimisha tu, kuachia watu wengine wabaki kwanza, yeye ahudumiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kadhalika hata kwenye foleni za vyakula, uwe makini sana, usipende sana kula kula. Prophet anasema kula kula kunamfanya usisikie sauti ya Mungu. Kuna watu wanapenda kula. Yaani wanapenda kula. Huwezi kumwambia afunge. Yaani ukitaka kummaliza mwambie afunge hata masaa 6 ima. Mimi nishawahi kuona watu bwana. Siku moja nimeenda Mlima Sakila, nilikaa kule siku 8 usiku na mchana. Nilipanda na rafiki zangu watano. Siku ya pili tu mmoja ananiambia Malisa anakufa. Malisa anakufa. Mimi nakufa kabisa, namuona yani ameshakaa kwa mkao wa kukata roho. Ananiambia mimi nakufa, ananiambia haufi katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kuna mtu yeye ana chakula hawezi kumtenganisha, lakini anataka kuwa prophet. Never. Haiwezekani. Hata kwa kazi tu za kawaida ili uweze kufanikiwa kuna wakati lazima ujinyime. Kuna wakati kuna vitu lazima uzuie kwenye maisha yako. Maana hivyo pia vimefanyika kama mlango wa adui kwenye maisha yetu na vinatutesa every day. Every day vimekuwa ni fimbo kwenye maisha yetu. Huwezi amini hilo pepo linalokutesa ni kwa sababu ulienda msibani ukabugia chakula cha watu. Mzee mmoja tu, bibi mmoja au kaka mmoja akakukata tu jicho tayari. Acha ulafi na ulaku. Unajua mimi wasinaga hivi, mimi naendaga black and white. Bwana asifiwe sana. Kwani ni wangapi wanashona nguo kila wiki kwa sababu ni ya unene? Yaani anaongezeka tu, anaongezeka. Kama umeolewa, I don't know about your husband. Kwa sababu yeye ni pocket money anatoa. Unajua sweetie, ile nguo hainitoshi tena. Na vitu ende kwa fundi every day. Kwa nini kula? Msosi. Let me tell you, kuna vitu unapaswa kuacha ili ufunguliwe. Kuna watu unapaswa kuacha ili ufunguliwe. Kuna kampani unapaswa kuziacha ili ufunguliwe. Kuna vitu unapaswa kuacha kwenye mitandao ili ufunguliwe. Fashion zingine zimegeuka mapepo na fimbo kwenye maisha yetu, achana nazo. Let me tell you, usiforce kitu chochote kwenye maisha yako, kwa sababu kikiforce kabla ya wakati kinakuwa mzigo. Unaweza ukaiba eti kwa sababu ya wiki. Umekosa hela ya kwenda kujiremba, unasema sasa ngoja nitafute namna. Yaani zinakushawishi upige misele fulani ya kudanganya hapa au kudanganya, kukopa. Leo hii pengine madeni yako si vikoba, ni kwa sababu ya fashion. Mashindano. Siku moja nikasema kama maisha yako ni ya mashindano, ima unashindana na Malisa kuvaa, siku nikifa je? Au nikaa nimeishiwa, maana yake hata utavaa. Maana ukimwangalia unasema ah, ile ile ya wiki iliyopita nilifikiria amevaa ingine, naona unazuga. Unazuga. Siku nikitomekea nimekuja na kiatu cha milioni, unakuja hivi Malisa hicho kiatu shilingi ngapi? Amesema ngoja naenda kwa fulani. Yaani umeshapata wazo na hayo mawazo yanakutuma kufanya mambo ambayo sio. Kwani je, kuna watu wameshikwa kwa sababu ya hivyo vitu? Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna maisha unapaswa kuyaacha kwa sababu yamefungulia matatizo kwenye maisha yako. Unataka kuwa kama watu fulani. Ndio maana najiulizaga swali moja sana. Wale watu wanaopoteza muda kwenye magazeti, mitandao ya jamii, unaangalia labda wakina Wema Sepetu au wakina Diamond. Wewe uko kwenu kule nyuma ya lami kabisa. Nyumba yenyewe unakaa imekaa hivi. Sema tu ukitokea kule hatujui umetoka kwenye nyumba ya hivi au hivi. Why? Kwa sababu unashindana na watu. Leo ana wigi gani? Mwenzako anaingiza hela, wewe hata 100. Enyewe hilo bando umekopa kusongesha. Unafuatilia tu maisha ya mtu ambaye anavaa vitu ambavyo hata havieleweki. Mwenzako anapiga labda wanja ya milioni 1, ya kwako ya 200, my friend. Ili tu uonekane na watu kama maisha yako ni ili upendeze Tu akiuza hicho kiatu alichonacho. Kuna wengine wakipeleka watoto wao shuleni, mwalimu unamwambia mwalimu, nisubiri baada ya wiki 2 nitakuja kumaliza hiyo 200,000. Mwalimu akiangalia kiatu ulichovaa ni 120,000.